Kanisa. Ukihubiriwa Injili badilika. Usipobadilika ni sawa tu na mpagani. Tena bora hata mpagani pengine hajasikia, lakini wewe umesikia na hutaki kubadilika, yaani ni kama mtu wa mataifa. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa anasema zile siku zina dhiki kubwa sana kwa wale ambao hawataki kuiamini Injili. Twende pointi nyingine. Twende pointi nyingine. Anasema lakini Mungu anatupa sisi Wakristo silaha zinazohitajika ili tuzuie mashambulizi ya shetani. Lakini Mungu anatupa sisi Wakristo silaha zinazohitajika ili tuzuie mashambulizi ya shetani. Jina la Bwana ibariki sana. Sisi ambao tumeokoka na tunahubiri Injili, na hata kama hahubiri Injili lakini umeokoka, shetani huwa anaandaa mashambulizi kila siku. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatumuoni kwa macho ya nyama, lakini katika ulimwengu wa roho adui huwa anaachilia mashambulizi. Na ndio maana ukiteleza tu kidogo unakuta umekutana na kisasi cha shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kama tumeokoka lazima pia tuzijue mbinu zake. Tujue ni namna gani adui anaweza akapata nafasi ya kutuharibu, ya kupata nafasi ya kutulipiza kisasi. Lazima tujue. Kwa hapa anasema sisi ambao tumeokoka, Mungu anatupa uwezo, anatupa silaha zinazohitajika ili tuzuie mishale au mashambulizi ya shetani. Efeso 6:11 na kuendelea pale chini. Waefeso 6 mstari wa 11 anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na juu ya wakuu wa giza hili. Tarudia. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo sisi ambao tumeokoka hatupambani vita katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana ukimwona Mkristo anagombana na mtu au anajibizana na mtu maneno machafu, ujue huyo hapo hajapona. Sema amina. Haleluya. Anasema kushindana kwetu sisi, hatushindani na mtu, hatushindani kimwili, tunashindana kiroho. Na huyu huyu shetani anafanya kazi kiroho. Sema amina. Tunaona hapa Mungu anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana na hila za nani? Muweze kuzipinga hila za shetani. Anasema vaeni silaha zote. Ukisoma mpaka pale 18 utaona hizo silaha ambazo anazizungumzia. Yesu atusaidie sana. Anasema maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Tunapambana na falme. Ukiona mtu anakuchokoza chokoza, ujue anatumika na adui, ujue anatumika na shetani. Kwa kama anatumika na shetani, wewe usimuone huyo, sema amina. Wewe usishindane na huyo, shindana na shetani anayemtumia. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo shetani anafanya kazi katika ulimwengu wa roho, ndiye anayeleta mafarakano Kati ya mtu na mtu unakuta waelewani, na mafarakano yakiinuka, manake mmoja na mwingine wanakuwa wanagombana, hata kama hawajapigana kimwili, lakini ile tu kuzozana, ile kujibizana, manake tayari wamegombana, manake tayari wameingia kimwili, vita ya kimwili. Yesu atusaidie sana. Haleluya kanisa. Ndio maana hata kama ni mtu yoyote amekukwaza, amekuchokoza, usije ukajibizana naye maneno mabaya, maneno ya Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu unakuwa unamruhusu shetani aingie hapo, na kisha ingia shetani, manake ni kuwagombanisha kabisa. Amen. Hata kama na ndugu yako, labda ni mke wako, ni mume wako, na wote mmeokoka, lazima muelewe kwamba kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Falme hizo zinazotajwa hapa ndizo zinazoleta makwazo. Sema amina. Ndizo zinagombanisha watu. Kwa anasema tukivaa hizo silaha, manake adui hata kija kwa mazingira yoyote ya kuleta magomvi, kuleta mafarakano, manake utaelewa. Amen. Na ukishaelewa hautaenda kimwili, kwa sababu silaha sio za kimwili bali ni za kiroho. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa anatupa, Mungu anatupa silaha. Unapokuwa umeokoka, Mungu anakuvisha silaha. Na baadhi ya silaha hizo, some kuanzia mstari wa 14 pale. Anasema, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Sema amina. Ujifunge kweli kiunoni, manake kinywa chako kiwe na ukweli. Sema amina. Usiwe mtu mwongo mwongo, na neno la Mungu ni kweli. Sema amen. Unapokuwa umeweka kweli ndani ya moyo wako, ndani ya kinywa chako, yani wewe uongei uongo, hiyo ni silaha mojawapo ya kumshinda nani? Shetani. Unapokuwa mwongo, kinywa chako kinatumika kusema vitu ambavyo havipo. Unazusha mambo ambayo hayapo. Manake wewe ni mwongo, unakuwa umepungukiwa na silaha ya ukweli. Amen. Kumbuka shetani alitumia silaha ya uongo kumtoa Adam katika Eden. Alimdanganya. Sema amina. Alisema uongo, ule uongo aliosema ukaweka sumu ndani ya Hawa, na Hawa na yeye akahamishia kwa mume wake, wakajikuta wote wameondokewa na utukufu wa Mungu. Kwa kusema nini? Shetani aliwasemesha uongo, shetani aliwadanganya. Kwa hiyo uongo ni dhambi mbaya. Sema amina. Kama unakuwa mtu wa kusema sema uongo, maanake unakuwa huna kweli kiunoni mwako. Maandiko yanasema tujifunge kweli kiunoni. Maanake kweli iwe ndo mkanda wako. Sema amina. Kama tunawaonaga wanajeshi maaskari, kuna mkanda wanavaa kiunoni, wanakaza kweli kweli, ili wanapoingia vitani, yani suruali isilete shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajifunga vizuri, wanakuwa smart, yani kila kitu wamekaza, kamba kwenye miguu wamekaza, yani wanakuwa wako smart tayari kwa mapambano. Yesu atusaidie sana. Kwa hizi silaha ni sisi. Kwa maana hiyo, katika ulimwengu wa roho sisi tunaonekana kama wanajeshi, kama wapambanaji. Hatupambani na watu, tunapambana na hizo falme. Sema amina. Kwa hiyo usiwe mtu mwongo. Ndiyo yako iwe ndiyo. Amen. Na sio yako iwe sio. Unapoongeza zaidi ya hapo, anasema yanatoka kwa yule nani? Adui. Wako wa Kristo ni waongo. Ukweli hamna vinywani mwao. Wanatunga maneno, wanatunga vitu vya kusema ambavyo havipo, bila kujali kwamba hivyo vinaweza kumuondoa Roho Mtakatifu ndani yao. Haleluya kanisa. Yesu atusaidie sana. 15 anasema hapo hapo 14 anasema na kuvaa dirii Ya haki kifuani. Sema amina. Dirii ya haki manake ni wokovu, uwe mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki ya Mungu ikae kifuani mwako. Dirii manake kuna vitu wanavaaga hapa kifuani ili hata adui akirusha mshale haufiki moja kwa moja kwenye mwili. Sema amina. Dirii wanavaaga hapa, hata waendesha bodaboda kuna vitu wanavaa hapa ili wanapoendesha bodaboda upepo siwaathiri kwenye kifua. Sema amina. Dirii ya haki wale maskari wanavaaga hapa kifuani inakuwa ni ngumu, hata ukirusha mshale haupui kwenye mwili. Hizo silaha si zina maana, eh? Si ni za muhimu? Kama hauna inakuwaje? Uwe mtu mwenye haki, uwe mtu wa kuwapa watu haki zao wanazostahili. Kama umeajiri mtu, hakikisha unakuwa ni mwenye haki kwa huyo uliyemwajiri. Sema, mfanyie haki yote anayostahili, usidhulumu haki ya mtu. Tumeelewana vizuri? Mpe mtu haki yake ambayo anatarajia kutoka kwako, usidhulumu haki yake. Iwe haki ya hari, iwe haki ya mali, usidhulumu. Bwana Yesu tupinga sisi wafuasi wake katika huduma yetu, kama vile shetani anavyompinga Yesu na huduma yake, ndivyo anavyotupinga sisi wafuasi wake katika huduma yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Chanzo cha vita sisi na shetani ni Yesu. Haleluya. Chanzo cha vita sisi na shetani ni Yesu. Yesu anapokaa ndani yako lazima shetani awe kinyume chako. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alichukiwa, alipingwa na shetani. Alipingwa pia pamoja na huduma alikuwa akiifanya kwa watu. Kwa hiyo shetani yule yule anatupinga na sisi ambao ni wafuasi wa Yesu. Haleluya. Unapoona shetani anakupiga vita, sio wewe anakupiga, bali anampiga vita Yesu aliyekaa ndani yako. Yohana 8:42 hadi 44. Yohana Mtakatifu 8:42 hadi 44. Anasema Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu na nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Haleluya. Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo pendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Yesu alikuwa ndo Mungu halisi, na aliwashukia wanadamu wa kipindi hicho katika mwili kabisa wa kibinadamu, na akazungumza nao kuhusu ufalme wa Mungu, lakini hawakumwamini, walimpinga. Haleluya kanisa. Walimpinga wala hawakutaka hata kumsikiliza. Hapa wakawa wanasema sisi baba yetu ni Ibrahimu, lakini Yesu anawaambia kama mngelikuwa watoto wa Ibrahimu mungenijua mimi, mungeyasikiliza haya ninayoyafundisha. Lakini ninyi ni watoto wa baba yenu nani? Ibilisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Yesu alipingwa live kabisa na Mafarisayo wakitumika na shetani. Shetani alijiinua ndani yao akawa anamuonyesha makucha live kabisa, lakini Yesu alisimama. Sema amina. Haleluya. Kwa anasema kama alivyompinga Kristo, lazima na sisi wafuasi wake tutapingwa. Na Yesu alishatuonya hilo. Amina. Kwamba nawaonya Mafarisayo, sio ninyi, ni baba yenu Ibilisi ambaye mnamtumikia, ambaye mnapenda tamaa zake, ambaye mnaishi maisha anayoyataka. Huyo ndiye baba yenu. Haleluya. Hata kama na uko hapa Mungu hulizingatii. Manake na wewe ni mtoto wa Ibilisi, si ndio? Bwana asifiwe. Yesu alisema kondoo wangu na wajua na wao wananijua na tena wananifuata. Sema amina. Sio kwamba tunamfuata nyuma nyuma hivi, tunafuata neno lake. Sema amina. Unapolisikia neno na kulitendea kazi, huko ndo kumfuata nani? Kumfuata Yesu. Kama tunahubiriwa hapa, tunakuwa kama tunahubiriwa jiwe, tunahubiria jiwe, yaani unatoka unaenda yule yule, manake na wewe ni mtoto wa Ibilisi. Yesu aliwaambia hawa, nyie hamwezi kulisikia neno langu kwa sababu sio watoto wa Mungu, ni watoto wa baba yenu Ibilisi. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, lazima ujue kwamba ni mfuasi wa Kristo. Vita yetu ni juu ya shetani na malaika zake kwa sababu ya Kristo tuliyempokea. Ndio maana mtu akianguka, shetani hana shida naye, anaanza kufuatilia mwingine ambaye amesema. Haleluya, Bwana asifiwe. Unapokuwa unaomba hata wakati mambo yako vizuri, Mungu atakwambia kuna mipango adui anaipanga juu yako, hebu isambaratishe. Unapoingia kuomba na isambaratisha hata kama kuna amani sasa. Haleluya. Wengi mambo yakiwa sawa wanaomba maombi ya ugari yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya kubariki chakula. Hata ulinzi tu anaomba kisharobaro kweli kweli. Naomba hata dakika moja iishi. Mwingine anasali tu Zaburi ya ngapi analala. Sema Zaburi gani ile? Anaisali hiyo analala. Bwana Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Kwa nini tumfanye Yesu ni dhaifu? Yesu sio dhaifu. Ila wewe ndo unamfanya Yesu awe dhaifu. Wewe ndo unajionyesha udhaifu. Haleluya. Yesu amesema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote. Hebu sema nguvu zote. Nguvu zote. Haleluya kanisa. Amesema na nguvu zote za yule adui. Yaani wewe amekuweka juu yao. Halafu wanakufanyia dhihaka, sio sawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alishinda, anasema na sisi tutamshinda, na akatupa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Amina. Kwa hiyo wewe tembea kwa kujiamini. Shetani asikutishe tishe. Usiwe na hofu hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na hofu unampa adui nafasi. Lazima utembee kwa ujasiri. Tunaelewana vizuri? Kanisa tusiwe wanyonge. Lazima tujitie nguvu. Sema amen. Luka 22:31 hadi 32. Luka 22:31 hadi 32. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Akawaambia, Bwana, niwapo pamoja nawe mimi ni tayari kwenda gerezani hata kifoni. Akasema, nakwambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona hapa Yesu anawaambia wanafunzi wake, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama ngano. Wangapi tumewahi kupepeta ngano au mchele au mahindi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopepeta mchele kunakuwa na pumba pumba mle. Unapopepeta Unapopepeta hivi zile pumba zinafanyaje? Hazirudi kwenye ungo, zinadondoka chini, si ndio? Hata ngano, hata nafaka yoyote unapoipepeta, kama kuna matakataka mle, unaporusha hivi hayarudi mle, yanaanguka chini, yanapeperuka na upepo. Kwa Yesu akamwambia wanafunzi wake, shetani amewataka ninyi. Na alikuwa anaongea maneno, alikuwa amekaribia siku ya kwenda kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kuuawa. Sema amen. Sema shetani amewataka awapepete kama vile mtu anapepeta ngano. Lakini nimekuombea wewe Petro, ili utakapoongoka, utakaposhinda, waimarishe ndugu zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Shetani anapoingia kupepeta watu, hata hapa akiingia tu pumba huwa zinaondoka. Sema amina. Haleluya. Akiingia anapepetewa, anapepeta, yani anakupepeta kweli kweli. Sasa hapa Yesu alikuwa anaingia kwenye adha, na aliwaona wale wanafunzi wake, akaona hawa watu hawataweza kustahimili, lazima tu watarudi nyuma. Lakini akasema, nimekuombea wewe Petro, wewe ndio utakayewaimarisha hao ndugu zako hapo baadaye. Lakini Yesu anamwambia haya maneno, Petro anajibu kwamba Bwana, mimi niko tayari hata kwenda gerezani kwa ajili yako, hata kwenda kufa kwa ajili yako niko tayari. Petro alikuwa anaongea yale maneno mdomoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Alikuwa anajaribu kuonyesha upendo wapi? Mdomoni. Yesu akamwambia, wewe Petro, kabla jimbi hajawika utakuwa umeshanikana mara tatu. Akasema, hapana Bwana, haiwezekani. Yesu alipokamatwa, Petro anaambiwa na baadhi ya watu wale waliomkamata Kristo, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Akakataa. Akakutana na mwingine anamwambia, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Akakataa. Akakutana na mtu wa tatu, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Akakataa. Alipokataa mara ya tatu, jogoo akawika. Alipowika jogoo, Yesu akamwangalia Petro. Alafu Petro akalia kwa machozi, akaomba rehema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Petro akaona huyu Yesu anaenda kuuawa kule, na mimi nikikubali hapa nitaenda kufa naye. Lakini aliahidi mwenyewe kwamba niko tayari. Siku ile alimkana kama vile Yesu alivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako usimkane Yesu. Mwambie tena usimkane Yesu. Hata kama utakutana na jambo ambalo litakugharimu, usimkane Yesu. Sema amina. Maana anasema atakayenikana mbele ya watu, na mimi nitamkana mbele za Baba aliye mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo tujitahidi sana. Shetani yupo, lakini pia tuamini Yesu yupo na ana nguvu zaidi yake. Amina. Kwa hiyo hata ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kazini kwako, usiwe na mashaka na Yesu uliyembeba. Sema amina.
Amen.
Ni kweli anatenda kazi, lakini hana uwezo wa kutushinda. Yesu ametuweka juu ya shetani. Sema amina.
Amen.
Shetani hayuko juu yetu, sisi tuko juu yake. Sema amen. Kwa fanya vitu vyako kwa kujiamini, fanya vitu vyako. Yaani hata ukikutana na kunguru kafa dukani kwako usiogope. Sema amina. Si umekutana na panya kafa dukani kwako usiogope. Si umekutana na kuku kafungwa kamba nyekundu usiogope. Sema amina. Kwa sababu Yesu amekuweka juu ya vitu hivyo. Tunaelewana vizuri? Haleluya kanisa. Mungu awabariki sana. Somo langu nitakuwa nimelimaliza leo. Kwa hiyo usiache kupambana na shetani. Amina. Wala usiseme leo napumzika, shetani hapumzikagi. Yaani hata umpige leo toboe toboe macho, kesho yupo kazini. Haleluya. Piga vile upigavyo, ponda kichwa upigavyo, kesho tena yupo kazini. Kwa hiyo usipumzike. Hapa duniani tupo kwenye ligi. Sema amina. Lakini Yesu ndo mshindi namba moja. Mungu akubariki. Simama kwa miguu yako.